Tu kuwekana vizuri, alafu tunarudisha kwenye uongozi wa mkoa. Kale kipengele ka kuwekana vizuri atachukua dakika 20. Tuwekane vizuri, semina yetu ilianza mwanzo mpaka siku ya leo na nini tunataka tufanye. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
صلوا على النبي. اللهم صل وسلم عليه وعلى اله.
Tuko hapa kwa ajili ya mada ifuatayo. Hizi suluhu zake na mbinu za kukabili hiyo migogoro. Nimeanza na hiyo aya ya katika sura Al-Imran, ni maarufu sana. Tumezoea tunasoma tu aya bila kuangalia mazingatio yake, lakini pia hata kama tunaelewa mazingatio yake, pengine huwaga hatuzifuati, lakini kwa hakika kile ambacho Allah ametuambia tufanye basi kina umuhimu mkubwa sana, na kufanya kwake ni ibada, na hii ibada malipo yake ni makubwa. Naona ulaza na tangazo kidogo.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kuna Sheikh Msuba pale, simama mkono. Huyu bwana ametoa tangazo kwamba kamati yoyote ambayo inatarajia kutoa vyeti au zawadi, vyeti tu, siku ile ya kilele pale BOT, wamuone sasa hivi. Kamati yoyote katika zile kamati zile za maandalizi.
Sio lazima sasa hivi, lakini wasiendelee zoezi mpaka utaina mimi.
Tumeelewana?
Tuingie katika mada moja kwa moja. Hili ni darasa shirikishi, si kwamba najua kila kitu, hapana. Kingine nafahamu, mwingine mnafahamu nyinyi, lakini kingine najua mimi, kingine unajua wewe peke yako, mwingine jirani yako hajui. Hivyo basi tumependa tushirikishane baadhi ya mambo. Wazo lako wewe litamsaidia mtu mwingine. Migogoro ndani ya taasisi, kila mtu anafahamu taasisi ni kitu gani, lakini pia migogoro, je, tunaelewa vipi kuhusiana na migogoro? Naomba shekhe yote tuaniambie mgogoro kwa ufupi tu ni kitu gani? Upande wa kulia, shekhe hapa, mzee wangu, tukisema mgogoro tunaelewa nini maana yake? Shekhe hapa, wewe.
Mabishano kati ya watu wawili. Upande wa kushoto kwangu kule, Sheikh pale. Naam, wewe unanitazama, unageuka nyuma. Naam.
Mgogoro ni kutokuelewana, yani kutokea mawazo katika pande mbili yasiyokubaliana katika mwelekeo.
Okay, kuna pande mbili makubaliano, lakini haya makubaliano hayapo. Mgogoro. Naam, Sheikh kule nyuma.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Ufahamu wangu mdogo, chanzo cha mgogoro ni kutokuwa na
Kila jibu la mtu mzima ni sahihi. Naam.
mgogoro ni kutokuwa kukosekana kwa uadilifu.
Kwa uadilifu. Naam, shukrani. Hayo matatu wasitosha. Sasa tuingie katika mada. Jina langu nafikiri jana ilitambulisha na linaonekana hapo. Niliwaambia nafanya kazi na la jinsia na watoto. Sasa mgogoro kwanza kabisa ni wingi ambao asili yake inatokana na umoja wa neno mgogoro, ambao maana ya mgogoro ni hali ya kutoelewana au kutofautiana baina ya pande mbili. Katika mgogoro kuna pande hizi mbili, hakuna ya tatu. Kwa wanaotofautiana au ambao hawaelewani wanakuwa ni pande hizi mbili, ambayo hiyo hali uwepo wake ni kiashiria cha vurugu au kugawanyika kwa pande hizo husika mbili ambazo hapo awali zilikuwa kitu hichi kimoja. Hiyo ndio tafsiri ya kwa ufupi na kwa mkusanyo wa maana neno mgogoro. Sasa mgogoro upo, unatokea na imetokea na itatokea, lakini tunaposema mgogoro unatokea baina, uwezo ukatokea baina ya mtu mmoja na mtu mwingine. Kwa mfano mimi na shekhe wangu hapa, sasa mgogoro mimi na yeye tu, lakini pia mgogoro unaweza ukatokea kati yangu mimi na kundi zima la watu. Sasa kuna mtu mmoja anakuwa ni kinara, yeye peke yake, kundi zima linasimama na mgogoro nao. Lakini pia mgogoro unaweza ukatokea kati ya kundi zima la watu dhidi ya kundi jingine la watu. Mgogoro. Hivyo basi tunapata aina za migogoro kama ifuatayo. Kuna migogoro binafsi kati ya mtu na kikundi au taasisi, lakini pia kuna mgogoro wa mtu binafsi dhidi ya kikundi au taasisi, lakini pia kuna mgogoro kati ya watendaji wakuu katika taasisi, lakini pia kuna mgogoro kati ya taasisi na taasisi au mtu, watu na nje ya taasisi. Tunapata hizo aina za migogoro, lakini tukikusanya kwa jumla tunapata mtu na mtu, mtu na kundi, kundi na kundi. Tuko wote? Sasa hii migogoro ina level zake. Kuna mgogoro unaanzia level ya chini, kuna ambao unaupata na kuna mkubwa zaidi. Kwa shehe anazungumza, kuna aina za uchafu. Kuna uchafu mdogo kabisa wa level za chini, lakini kuna uchafu ule mkubwa. Basi katika mizania vitu ndio viko hivyo, na hata migogoro ndio iko kwa aina hiyo. Sasa hebu tuangalie huu mgogoro uko katika level gani kwa mujibu wa taasisi. Tuangalie, je, huu mgogoro kati ya mtu na mtu, mtu na kikundi au kundi na kikundi ndani ya taasisi, je, unatishia au unahatarisha maslahi ya taasisi au jumuiya au kikundi? Hebu tuangalie mgogoro uliopo kwa hivi sasa uko katika level hiyo, au unaweza katika level ya kudhoofisha taasisi.
Taasisi inaendelea kufanya kazi. Sasa taasisi iko nafanya kazi, lakini iko dhaifu kutokana na migogoro. Taasisi tu ipo, ukienda pale stationery hakuna, umeme hakuna, iko dhaifu, uongozi haueleweki, kila mtu ana sauti, imedhoofika hiyo. Na je, huo mgogoro uliokuwepo unaweza kupelekea taasisi kuvunjika na kufutwa kabisa? Katika maisha yetu ya kuhudumu hizi taasisi tuna mifano mingi na tumeiona. Zipo taasisi ambazo zimeshafutwa kutokana na migogoro. Zipo kamati au kiongozi ametolewa au kamati imevunjwa kwa sababu ya mgogoro. Sasa mgogoro, hebu tuangalie mgogoro una lengo gani? Kwenye kuangalia huku kutatusaidia sisi kuangalia namna gani ya kushughulikia huu mgogoro. Sasa nadharia ya migogoro, migogoro hatuwezi tukaiepuka, lakini tunaweza kupunguza uwezekano wa kuibuka. Hatuwezi kabisa kusema bwana, mgogoro haiwezekani kutokea katika dunia hii, hata kama tunatumia Qur'ani moja, hata tukikubali bwana hizi hadithi tuziondoe, tusitumie hizi, bado tu mgogoro utaibuka. Kwa hatuwezi kuzuia kutokea, lakini tunaweza tukapunguza baada ya kutokea migogoro ikawa 100, ikawa 3, 4, 5. Uwezo sisi tunao. Sasa hebu tuangalie tunaposuluhisha migogoro. Unajua unaweza kusuluhisha mgogoro, lakini baadaye mgogoro kumalizika ndio ukawa mkubwa zaidi. Ni kwa nini hatukutumia njia stahiki za kutatua hii migogoro? Lakini tunaposuluhisha mgogoro kwa njia stahiki, mgogoro ukaisha, zile pande mbili zikaungana, basi tunajenga jamii yenye nguvu na uhusiano imara kuliko ule uliokuwepo mwanzo. Sasa migogoro inaibuka wakati gani? Wakati tumelala, tumeamka, tunakunywa chai, katika wakati gani? Tunapofanya kazi gani? Tumswalie Mtume. Jamani, mashehe zangu, hii twende wote, naomba kidogo tusimame. Kauli yetu ya BAKWATA, naomba tusome, tuseme wote. Uwe badilika, acha mazoea. Tukariri tena. Jitambue, badilika, acha mazoea. Tumswalie Mtume. Takbir. Shika ngumi yako, zungusha. Ukisema takbir unanyosha juu, Allahu Akbar. Takbir. Haya, tukaisha. Sasa shehe, wengine wapiga kiamu hapa, wameamka saa 11 walala kabisa, waunganishe. Sasa migogoro inatokea wakati gani? Turudi darasani. Migogoro siku zote huwa inaibuka baada ya pande husika kutofautiana. Sasa wanatofautiana juu ya nini? Juu ya vithaminiwa.